Naitwa Dr. Khuzeima Khanbhai kutoka taasisi ya moyo Jakaya Kikwete Cardiac Institute hapo Dar es Salaam. Mimi ni daktari mojawapo bingwa wa moyo. Leo tunaongelea kitu inahusu mfumo wa umeme wa moyo, ambapo ni shida ambapo tumejiona na tunawapata wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali ya nchi. Tutaongelea kitu ambacho shida inapotokea kwenye mfumo wa umeme wa moyo na inatibikaje kwa njia ya kuweka betri ambapo ni pacemaker. Huyo mfumo wa umeme wa moyo ina sababu nyingi inasababisha, lakini kuna factors tunasema kwamba zinarekebisha yenyewe hiyo mfumo wa umeme, lakini baada ya kujitibu hiyo zote bado inaweza kubaki na inahitaji matibabu ambapo ni kuwekewa betri ili mfumo wa umeme ziende sambamba. Na kuna sababu za aina ambapo unaweza kupata ni madini ambapo kwenye mwili zinapungua, zinakuletea mabadiliko kwenye mfumo wa umeme, na ukirekebisha hizo madini na mfumo wa umeme inarudi kawaida. Kuna disease tunaita mgonjwa kama za thyroid, pia zinaweza kusababisha kuchanganyia hiyo mfumo wa umeme haendi sambamba. Tukirekebisha hiyo na dawa na mfumo wenyewe inarudi tena kawaida. Lakini kuna baadhi ya ugonjwa ambapo inatokea hasa na hali ya moyo wenyewe kama moyo kutanuka na ugonjwa mbalimbali za pressure, kisukari na mishipa za damu, na wewe pia inaweza kuchangia kubadilisha mfumo wa umeme ambapo haendi sambamba na inayotakiwa. Hao wagonjwa wanakuja na dalili ambapo pumzi inawabana, wanachoka mara kwa mara, kizunguzungu na wengine wanadondoka pia. Na baada ya kufanya utafiti, na tunaanza na utafiti ya kwanza ni kitu inaitwa ECG. Utafiti ya kwanza ni kwamba kuhoji mgonjwa na kuangalia dalili zake ambapo nimetaja hapo. Baada ya hapo tunawapeleka mgonjwa kufanya vipimo ya mwanzo ambapo tunaanza na kitu inaitwa ECG. Hii ni mfano wa ECG, sio kwamba ina shida ya mfumo wa umeme, lakini ni mfano tu. Hii ni kitu kimoja tunaita ni ECG ambapo tunaangalia ni mfumo wa umeme wa moyo ambapo inatokea kwenye moyo. Na kuanza na hiyo inatuambia kwamba mgonjwa ana shida gani kwenye mfumo wa umeme wa moyo. Baada ya hapo kama tunagundulika sasa mfumo wa umeme kuna aina tofauti. Kuna blocks tunaita kama imeblock. Kuna degree ya kwanza, degree ya pili na degree ya tatu. Degree ya kwanza huwa kawaida hahitaji matibabu ya kuweka betri. Huwa tunaangalia dalili za wagonjwa na kuna guidelines tuna follow zipo zinasema kwamba huyo mgonjwa akiwa na degree ya kwanza kuna dalili zake tunaangalia, kama dalili kama kizunguzungu inakuwa au anadondoka, then anastahili kupata hiyo betri. Lakini degree ya pili na degree ya tatu kama guideline inasema kwamba hao lazima wapate betri ili mfumo wa umeme zirekebishwe ili waendelee na maisha kawaida na kazi zao za kawaida. Kuna betri za aina tunaweka, kuna tunaita pacemaker ambapo ina waya moja ambapo ni single chamber. Kuna nyingine ambapo ina waya mbili inaitwa dual chamber. Kuna nyingine inasaidia kuzuia mshtuko wa moyo baada ya kupata hiyo block inaitwa ICD. Alafu nyingine inaitwa CRTD na CRTP. Mfano mmoja wapo ni kwamba nitakuonyesha humu, huyo mgonjwa alipata degree ya tatu block ambapo alikuja na dalili ya kuchoka na kudondoka. Alipofika kwetu tukaona kwamba hana sababu zile za chini ambapo inaweza kufanisha hiyo hali, ina maana moyo wake litanuka na hiyo ndio imemsababisha kwamba atahitaji sasa kusaidiwa na betri hiyo. So akawekewa hiyo pacemaker. Hii ni pacemaker, hii ni betri ambapo ina waya mbili, inaitwa dual chamber, chamber mbili, kwamba inaenda kwenye sehemu mbili za moyo. So hapo kama unaweza kuona kwamba hii ni betri ambapo tumeweka mgonjwa na hii ina waya mbili, ndio maana tunasema ni dual chamber, chamber mbili za moyo. Na ukifuata hizo waya tunaanza kwanza, tunachofanya ni tunatafuta hii mishipa ambapo inapeleka damu kwenye chemba cha hizo kulia cha moyo. Na nitaposogeza pole pole mbele, tutaenda mbele pole pole, tutaunga kwamba hiyo waya zinashuka chini, zinapitia mishipa hii ambapo inaunga na sehemu ya kulia ya moyo. Kuna tunaita right atrium na right ventricle ambapo zinaitwa kwa jina hiyo sehemu kulia cha moyo. Kuna waya moja inaenda kwenye right ventricle na tunaenda kuscrew hapo chini.
And then kuna waya nyingine inaenda kwenye right atrium na tuna screw. Baada ya hapo kuna mashine humo ndani ambapo inaanza kusasa cheki kwamba zile waya zimekaa vizuri na zinatoa umeme ambapo mgonjwa anastahili kupata na kiasi gani anayopata. Sababu ukiongeza umeme pia sio nzuri, inaumiza moyo zaidi. So lazima kuna mashine, kuna kompyuta ndani ambapo inapima hiyo size ya umeme ambapo mgonjwa anastahili kupata huyo mgonjwa. Kama kila kitu iko sawa, mwisho tunaanza kuangalia kwamba waya zimekaa vizuri, alafu tunaweka hii battery. Tunachana kidogo humu ndani, tunajiconnect hizi waya kwenye hizo betri na tunajishona hapo juu. Ina maana kuanzia leo huyo mgonjwa sasa ana depend na hii pacemaker au hiyo betri. Ina maana hata ukienda kufanya sasa hii ECG na hii tunaweka kwamba mgonjwa tunapanga kwamba moyo wake ikishuka zaidi ya mfumo wa 60, beats 60 tunaita mapigo, hiyo pacemaker inarudisha tena kwenye hiyo 60. Na bahati mbaya au ghafla kwamba mapigo zimeenda juu zaidi na 120, inashusha tena kwenye hiyo 60. So yani hii ni kompyuta ndogo ambapo ina regulate mfumo wa umeme ambapo tumeweka kwenye kompyuta humu ndani. So hii ni njia moja ambapo tunawasaidia wagonjwa, na mwaka huu tumefikisha zaidi ya watu 50 tayari tumewawekea betri za aina tofauti, na tunaendelea kuweka na wagonjwa wapo, na tunapata wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali, wanatoka Mwanza, wanatoka Dodoma, wanatoka sehemu mbalimbali, na madaktari wanajua kwamba tunaweka hiyo kitu ndio wanatuma kwetu hao wagonjwa. Sasa tuna hii kifaa, hii betri huwa kawaida inakaa kwa miaka 8 mpaka miaka 10, na inategemea na mgonjwa moyo wake inatumia hii betri kwa kiasi gani. Mara nyingi kuna vitu sababu hii inakuwa tunaita kuna smaku ndani, na ukileta smaku karibu na hii betri inabadilisha program yake. Ina maana hali ya mfumo wa umeme inabadilika tena. Ina maana kuna masharti lazima wagonjwa tunawaambia wafuatilie. Hasa moja wapo ni simu. Unajua sisi sasa hivi tunatumia simu sana. Sasa tunawaambia kwa masharti ni kwamba simu isikuwe karibu na hii mashine. Ukiweka kwenye fuko ya juu na simu ikiwa na signal ile ya simu inaweza kuharibu program ambapo imefanyika. Cha pili ni kwamba kupita sehemu ambapo kuna smaku kubwa pia inaweza kubadilisha. Mashine hizi ni za kisasa. Zamani kulikuwa na mashine ambapo watu wakikuwa wanapata kuenda kwenye mashine za MRI hawawezi, sababu hii ni magnet. Ukienda kwenye mashine ya MRI inaweza kuvutika na toka na kubandika kwenye ile mashine ya magnet. Imetokea sababu ile MRI mashine ina magnet field, tunaita sumaku kubwa, na hii ni magnet, so inavutwa. So lakini za kisasa zinaweza kuingia kwenye MRI, lakini kabla ya kuingia kwenye MRI tunajiprogram kwamba huyo mgonjwa anatakiwa MRI ili anaweza kuenda kwenye MRI. So hizi mashine tunapata sasa hivi ni za kisasa kabisa. Cha pili ni kwamba masharti ni kwamba wanapoenda wanasafiri kwenye ndege lazima waende na certificate zao. Sio kuna zile detector za metal wanaopitisha pia zina smaku zile, na ukipitisha tu inabadilisha mfumo wa umeme tena ya mgonjwa na anaweza kupata vitu. So kuna masharti lazima wafuate. Pia wanatakiwa stahili kuangalia kwamba wasipate infection ya hii sehemu. Ina maana hii sehemu mpaka izipone, na waangalie kwa karibu kwamba isipate vidonda au wasijikune kune ili isipate infection nayo, sababu ukipata infection tu ina maana hii lazima tutoe na tuweke nyingine, na gharama ya hii pacemaker moja ya dual chamber inaenda mpaka milioni 12. So ina maana kwamba akipata infection, ina maana hii mashine tayari haina kazi tena, ina maana tutoe na turudishe mashine nyingine. So pia hizo ni masharti lazima tunawaeleza wagonjwa wetu. Pia hawatakiwi kufanya kazi zito kwa huu mkono ambapo umewekewa. Mara nyingi huwa tunaweka mtu anayekuwa anaandika kwa mtu mkono wa kulia, ina maana tunawekea kushoto, sababu kushoto haitumiki zaidi. Lakini mtu ambapo anatumia mkono wa kushoto zaidi, tunawekea upande wa kulia yani. Na masharti ambapo kuna karatasi tunawapa wagonjwa wanatakiwa lazima wafuate wakati wanawekewa pacemaker. Lakini pia kila baada ya kuwekewa kati ya wiki moja wanatakiwa tucheki na kompyuta yetu kwamba inafanya kazi vizuri. Baadaye wanakuja kila mwezi, baada ya miezi 3, miezi 6 na baada ya kila mwaka lazima warudi tucheki kwamba betri zao ziko vizuri na mashine inafanya kazi vizuri. Kama tukigundua kwamba mtu anahitaji pacemaker au anatakiwa awekewe betri, lazima tuwaelezee kabla ya kuwekewa betri kwamba masharti ni kiasi gani na kwa nini unawekewa. Sio kila mgonjwa lazima awekewe.
Tunaangalia kwamba baada ya kuwekewa betri utasikia vipi, maisha yataendelea vipi. Sio kila kitu lazima watu wagonjwa wanauliza. Kuna wagonjwa ambapo wazee tunawawekea wanaendelea maisha yao kawaida, lakini kuna vijana pia lazima tunatakiwa, anatakiwa, anahitaji hiyo betri. Lakini vijana tunajua kwamba wana kazi zao, anawatuliza kwamba kazi nitaweza kuendelea, shughuli zingine nitaweza kuendelea za kawaida. Huwa ukiwekewa betri unaweza kuendelea na shughuli zako za kawaida, kasoro ufuate masharti ambapo nilichoongea. Na dalili sio kwamba kila mtu akiwa na dalili za kizunguzungu aje kwetu kwamba atahitaji kuwekewa betri. Kuna sababu nyingi za kizunguzungu na sababu nyingi za kuchoka pia, sio lazima mfumo wa umeme, lakini hii ni mojawapo ambapo inaweza kutokea na lazima iangaliwe kwanza pia kwamba huyo hana shida ya mfumo wa umeme ambapo inaleta dalili hizo ambapo niliongea mwanzo.